Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Tumefika hapa mjengoni Wasafi kwa ajili ya kupiga mastori ya town na mrembo Sarah ambaye alipandishwa jukwani pale na mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona the way mahaba ya Sarah yalivyoonekana pale jukwani. Wakanongonezana pale kwa sirisiri, Diamond na Sarah wakanongonezana pale ama wakaambiana mambo yao ya zamani, jinsi gani walikuwa wanaendesha mahusiano yao. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kupiga story na Sarah ambaye amefika hapa mjengoni Wasafi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mtazamaji, twende moja kwa moja tumsikie Sarah, atazungumza mambo mengi kidogo, namna gani alivyokuwa na enjoy penzi ama mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba maarufu kama Babalao, ambaye sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Zuchu mtoto wa Bi Khadija Kopa. Kwa hiyo Sarah atazungumza vitu vingi sana ndani ya PTV Tanzania.
Watu ambao waliwahi kukutana, kuna kina Zari walikutanaga kwenye ndege wakatongozana, mahusiano yakaanzia humo. Ila kwa upande wako wewe, story ya yenu mpaka mahusiano yakaja kuwa settled ilianzia wapi?
Tulikutana kwetu mtaani. Ya, tulikutana mtaani kwetu.
Ndani.
Na kwetu mimi Manzese.
Okay.
Ya, tulikutana Manzese, alikuja kwenye birthday.
Alipokuja hapo ilikuwa
Kiukweli napenda kufanya interview lakini nimechoka. Nimekaa sana ndani. Nitafanya siku nyingine labda. Ningeomba.
Kwanza mi naona ni kitu kizuri sana, hasa watu ambao wametoka way back huko, walikuwa wamepitia kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niliweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anafikiria kwamba Diamond Platnumz au Sarah labda wangeweza kukumbatiana jukwani au labda Diamond angeweza kumfanyia surprise yoyote Sarah na kumpandisha pale jukwani. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana pamoja na mashabiki ambao walifika pale jukwani liliweza kuwashtua. Wengine wakawa wanasema kwamba huenda labda Diamond Platnumz alimpanga mrembo na mambo mengine kadha wa kadha, lakini ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna uhalisia kabisa kwamba wawili hawa wanafahamiana tangu miaka hiyo, kama ambavyo Sarah mwenyewe ameweza kujielezea vizuri namna ambavyo waliwahi kupitia kwenye mahusiano. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe alifunguka kwamba Sarah ndo mwanamke wake wa kwanza kabisa, na ile ilikuwa ni heshima kwake kuweza kumpandisha pale jukwani ili mashabiki wengi waweze kufahamu kwamba ile nyimbo ya Nenda Kamwambie aliimbiwa mrembo Sarah. Kwa hiyo Sarah kipindi hicho ni Sarah ambaye alikuwa wa high class kweli kweli.
Anaonekana kabisa hapa Sarah alikuwa mwanamke bomba kweli kweli.
Muonekano tu anaonekana ni mrembo kweli kweli, na mpaka sasa hivi ni kwamba kusema tu kwamba labda kwa sababu tu ya age yake imeanza kusogea sogea, lakini Sarah miaka hiyo anaonekana alikuwa yuko on fire kweli kweli, na ndio maana hata baadhi ya comment ukisoma wanasema kwamba Sarah bado ni mrembo na bado yupo barabarani kweli kweli.
Lakini kuna maswali ambayo bado mashabiki na wadau wanajiuliza, ilikuwa kuwaje Diamond na Sarah, labda kwa nini hawakupata mtoto kwa muda ambao walikaa kwenye mahusiano? Labda ni kitu gani ambacho unaweza ukatafakari hapo?
Swala la kupata mtoto ni swala la makubaliano kwamba mimi nahitaji mtoto kwa sasa hivi, lakini mwenzangu akawa hahitaji mtoto. Kwa hiyo swala la kupanga kutafuta mtoto ni swala ambalo huwa linajadiliwa kati ya watu wawili, na ukiangalia miaka hiyo Diamond Platnumz ndo kwanza alikuwa anajitafuta na Sarah ndio alikuwa bado tu ndo yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nadhani hawakuweza kupanga swala la kupata mtoto.
Okay, kwa hiyo kupata mtoto ni mipango.
Swala la kupata mtoto ni mipango, na ni mipango ya Mungu, lakini pia hata nyi wenyewe ambao mpo kwenye mahusiano ni lazima muwe na mipango ambayo mnaipanga kwamba bwana, baada ya miaka kadhaa tutafute mtoto kama Mungu akitujalia, lakini kwa sasa hivi ngoja tuendelee kujitafuta kwanza ili tuweze kuwa na kipato at least cha kuja kumlea mtoto ambaye tutakuja kumpata baada ya siku kadhaa zijazo.
Ningeomba hivyo.
Jibie swali hili. Umezungumza kwamba Wema Sepetu ndiye aliyevunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz mkiwa pale Belcanas.
Ulikuwa chooni, akaja Penny na Wema Sepetu. Wema Sepetu akasema kwamba Wema Sepetu alikuwa anamwambia Penny kwamba leo nitakutambulisha mpenzi wangu ama mchumba wangu ambaye nimekuja naye hapa. Na wewe ukasema ni nani ambaye labda huyo ni mpenzi, ngoja niende nikamuone, ni mchumba, ngoja niende nikamuone. Ulivyomuona alikuwa ni Diamond Platnumz. Labda feeling
Labda nikurekebishe, Wema hakuvunja mahusiano yangu. Mimi nilikuwa tayari, ndio tulikuwa tunataka kutengeneza na Nasibu. Ndio kwa bahati mbaya akatokea Wema. Hakuvunja.
Kwa mlikuwa mmegombana mnataka ku fix it up ndo Wema akaingilia kati.
Ikatokea hivyo, lakini hakuvunja mahusiano yangu.
Ni kwamba Wema Sepetu aliingilia penzi lako.
Siwezi kusema kaingilia kwa sababu na yeye alifuatwa akiwa hanijui mimi.
Labda reaction ilikuwaje baada ya kuona Wema Sepetu ameingia, kwa sababu ameingia kwenye penzi ambalo ulikuwa unaenjoy wewe?
Nadhani hujanielewa. Wakati Wema anaingia mimi na Nasibu tuna ugomvi. Yaani hatuko karibu, ndio tulikuwa tunatengeneza kurudiana. Hivyo.
Labda vitu gani ambavyo vilichangia Diamond Platnumz baada ya kutoka Ulaya akashindwa kutimiza zile ahadi ambazo alikuahidi kwamba nikitoka Ulaya nadhani mizigo yote, vitu vyote vitakuwa chini yako? Ilishindikana nini Diamond Platnumz?
Ndio hatukuongea tena alivyotoka Ulaya akawa yuko na Wema. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuzungumza tena. Na sikupata nafasi ya kumuuliza tena kilishindwa nini mpaka tukawa hatujarudiana tena.
Ile siku pale Diamond alikuona vipi ile pale uwanjani?
Nilikuwa nimekaa pale VIP.
Okay. Akaja akapita akakuona.
Ameniona akiwa juu.
Ah, okay.
Na ile sio mara kwanza. Watu wengi wameshangaa kwa sababu nilipanda. Wengi wameshangaa nimepanda, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa show za Diamond, hakuna siku nimeenda mimi kwenye show akaacha kunitaja akiniona. Yaani hakuna, zote. Hii imekuwa kubwa kwa sababu nilipanda, zote na kuaga sipandi. Lakini zote ni kama nipo atanitaja na ataniita.
Kwa hiyo ilitokeaje ile kwenye ile show ukapanda na ukaacha kupanda kwenye show nyingine ambazo ziliwahi kupita huko nyuma?
Nimeona ni mara nyingi lazima akiniona aniite. Nikaona hii kwa nini nisikubali kwenda? Ikiwa nyingi ananiita na ananisalimia akiwa stejini, kwa nini nisikubali kwenda?
Au hisi labda ingezua tafaruku fulani hivi pengine labda kwa watu wake wa karibu ikiwepo kwenye mahusiano yake?
Huo ni upande wake, sitaki kujua. Na yeye mpaka ananiita na maana anajiamini kwamba hakuna tatizo linaloweza kutokea. Ngoja niende, nimechoka.
Swala la mwisho, swala la mwisho. Na kofia ambayo Diamond Platnumz ameivaa kwenye ngoma ya Nenda Kamwambie ile, inasemekana kwamba ni ya kwako, kwamba mna utaratibu, mlikuwa mna utaratibu huo wa kuvaliana mavazi, au wewe pia ulimpointia ile kofia akivaa atapendeza sana kwenye Nenda Kamwambie video?
Kama nilivyosema tulikuwa wapenzi, kwa hiyo kawaida mtu kuchukua kitu cha mpenzi wake. Kwa wakati anaenda kushuti ile kofia alikuwa ananionaga navaa, kwa akaniambia naomba ile kofia nikashutie, nikampa, sio shida, haikuwa shida.
Ni kweli kwamba maneno ya watu ndio yalivunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz?
Hapana. Sio kweli.
Kwa hiyo sio maneno ya watu.
Yeah. Siku nyingine.
Ishavurugika hapa. Yaani hapa
Nakupigia sasa hivi hapo.
ngoja nichukue, sorry, sorry, sorry dereva, ngoja nichukue namba.
Chukua kule, chukua yule dada atakupa. Kweli atakupa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.